Nawe mwanamke, hivi nilichokisikia ni kwenye masikio yangu ni chenyewe kweli au yani mimi nahangaika kwa ajili ya familia, kwa ajili yako wewe, napambana kwa ajili ya familia nipate mtoto, kumbe watoto wote kweli unaenda unapeka kwa wachawi, unaenda unawatoa kafara. Faida yake nini? Faida yake nini? Na kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Iweje kwanza unaenda kutoa mimi nakupa? Mama nani? Mimi nahitaji mtoto. Nahitaji mtoto, nataka niwe na familia, nataka niitwe baba, nataka nirudi kazini hapa nisumbuliwe mimi. Sitaki uongee chochote, naomba unyamaze kwanza. Naomba maneno kibao juu yako wewe. Naomba vitu kibao juu yako wewe. Lakini vitu mimi napuuzia mke wangu. Napuuzia vitu hivyo kwa sababu mimi nakupenda. Nina imani na wewe. Lakini wewe unanifanya mimi niamini vitu ambavyo
Si hapo hapo. Sikiliza nikwambie mwanaume. Nimekaa na kusikiliza muda mrefu sana unaongea maneno yako ya ajabu ajabu. Alafu sidhani kitendo ulichomfanyia rafiki yangu mimi nimeridhika nacho. Sasa sikiliza nikwambie. Si unataka kujua upande wangu wa pili mimi? Si unataka kujua upande wangu wa pili? Nitakufanyia kitu kibaya hutoweza amini katika maisha yako.
Kwa hiyo unanitisha. Nyalisa unanitisha. Okay, sawa.
Baba,
Ndio mwanangu.
nadhani mnakumbuka kwamba kuna siri niliwaambia nitakuja kuwaambia.
Ndio.
Siri yenyewe ndio hiyo. Huu ni mkoba wa mjomba Chavumbi. Huu ndio ulikuwa unampa kiburi. Nimeuleta.
Vizuri sana. Jini kuu Maimuna Sangarandumba rete maajabu. Jini kuu makaburini. Jini kuu Maimuna Sangarandumba rete maajabu. Jini kuu makaburini. Hehehe. Chavumbi, habari yako kwisha. Chezea kibata wewe. Asumari, safi sana. Kuanzia sasa ninakuamini, naamini uko pamoja na sisi. Sasa mapambano yanaendelea ili hawa wote waharibifu waweze kuangamia. Sawa?
Ndio baba.
Digo,
Baba.
pokea huu mzigo,
Eh?
pokea huu mkoba, nenda kaniwekee pale ndani. Jini kuu Maimuna Sangarandumba rete maajabu. Jini kuu makaburini. Jini kuu Maimuna Sangarandumba rete maajabu. Turia. Da. Ah, kaniwekee pale ndani. Kaniwekee, usio na wasiwasi.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki.
Minza, vipi? Mbona unapita bila kutusalimia? Au unaona wivu kwenye mapenzi yetu?
Hivi wewe niwaonee wivu kwa kipi? Yaani kipi ambacho sikijui kuhusu huyo Kato mpaka leo eti mimi nione wivu kwa mapenzi yenu? Nyinyi fanyeni mambo kama watu wazima, msio mnafanya mambo kama watoto huko.
Sikiliza nikwambie, Wakati wako ushapita. Sasa hivi tunaomba utuache tutambe sisi vijana. Muone kwanza.
Unatamba kwa kipi mlichokuwa nacho? Kwa maajabu gani? Kwa huyo Katu? Eh? Kwa huyo Kato? Ama kuna mwingine mwanaume ambaye hakunichanganya? Yaani taarifa za Kato nazijua, za kwako nazijua. Kiufupi hakuna jipya ambalo litakalo nitesa mimi na maisha yangu. Nyie endeleeni tu na mapenzi yenu.
Baba,
Naam.
nilitegemea hii kazi ingekuwa ngumu sana, lakini hii kazi imekuwa ni rahisi sana. Sikutegemea. Maana nimeenda hata mjomba mwenyewe sijamkuta. Na inavyosemekana mjomba ana siku ya tatu haonekani.
Sikiliza Sumari, kuhusiana na swala la mjomba wako, wala usiwe na wasiwasi. Niachie mimi. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Sasa tu kuwa makini, tupambane ili tuwatokomeze wote wanaofanya vitu visivyokuwa sahihi katika jamii.
Sawa baba, usijali.
Umenielewa?
Ndio.
Haya, sawa. Nenda ndani.
Yes.
Chavumbi, Siso, Kibata mwana wa Ngozi.
Inza, kubali ndugu yangu, kubali, umeachwa achika. Keza nini? Unapita kama tumegombana. Salamu kitu kidogo tu, nashindwa kusalimia. Eh?
Wewe Kato, usinitafute niongee. Mmetoka huko na safari zenu, nimetoka huko na safari zangu. Napita kivyangu, mnapita kivyenu. Kuwasalimia ni lazima? Ah, nilivyowasalimia nini kimetokea na nisingewasalimia nini kingetokea? Yaani nyinyi mkiniona niacheni na maisha yangu. Kwanza una kipi cha kunichanganya mimi mpaka nisikubali eti kuachika? Ulipo hapa hujulikaniki unakaa wapi? Unalala wapi? Unakula nini? Wewe kazi yako kutafuta wanawake, kuwatongoza, wakukubalia ndio hivyo uwe kibenteni, ulelewe na wanawake. Kwani asijua kama sasa hivi unakaa kwa nanili kwa Fatuma nani? Asijua yeye kama unakaa kwa Fatuma nani? Kwa hiyo wewe utanichanganya nini? Hauna hela ndogo wala kubwa. Hebu niacheni na maisha yangu bwana.
Embu acha wivu bwana. Yaani wivu tu ndio unaokusumbua, muone kwanza.
Achana naye, nenda bwana. Tu mwenyewe ueleweki, unaenda unarudi. Ah.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya.
Kasisi, Kasisi, Kasisi.
Wewe unakuja hapa ngola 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 ngola, shida yako nini?
Sasa kinachokupa shida hasa ni kitu gani? Badala ya kutokea mlangoni unatokea vichochoroni. Kweli una akili kweli wewe?
Nyumbani kwangu unanitafutia pa kupita kasisi?
Lazima nikutafutie pa kupita, kwa sababu milango imewekwa kwa ajili ya watu kuishi na kuweza kutokea. Wewe unatokea uchochoroni huko na naogopa sana. Ha. Sasa nisikilize basi nikwambie.
Labda niko wewe, sema sasa, sema nikusikie.
Kasisi, nadhani kuna siku nilikwambia, nikakwambia hiyo kazi unayoifanya hata wenzio pia wanaijua, ila hawataki tu. Sasa nimekuja na mabadiliko mengine awamu hii. Nadhani hiyo ndio utaisoma vizuri.
Ndugu yangu, kwa kukuomba tulazi, usije ukafa vibaya. Mimi sio kama kasisi unayemjua.
Huyo ni kasisi mwingine. Nataka wema tu. Ukiendelea kunifuata fuata, wallahi utoboi.
Lakini unanifahamu vizuri mimi. Mimi kama Ramadhani kama unanifahamu vizuri. Ila unajichengua tu. Labda kichwa chako sijui kwa hiyo kofia ulivaa au sijui matatizo gani ulikuwa nayo. Lakini mimi ni mtu mmoja sasa hivi ni hatari sana.
Unataka kukumbusha makaburi ya zamani jamani. Huruma. Niache. Sitaki kuharibu sasa hivi. Wewe utakuwa na muda wako wa kwenda mbinguni, sio sasa hivi jamani.
Lakini ukumbuke kwamba wewe ulikuwa mwanachama wangu. Sasa ukaondoka kule, kumbe umekuja kujificha katika kijiji hiki cha Kisegese ili uwadhuru watu ambao hawana matatizo na maisha. Wameishi maisha yao vizuri, lakini umekuja wewe kivuruga, unataka kuja kuwavuruga. Sitoweza kukupa nafasi hata siku moja. Nakwambia safari hii kasisi utapata matatizo makubwa sana.
Kwa wema wangu kasisi mimi, watu wanavyonipenda hapa, alafu kunguru wewe, mbuzi Katoliki, wanakula mpaka ngozi, nataka kunifanyia fujo. Ondoka nyumbani kwangu,
Sawa. Lakini nakwambia kasisi, kaa tayari na jitayarishe.
ondoka nyumbani kwangu.
Mimi naondoka, lakini wewe jitayarishe. Huyo sio nyoka afuso, anakamatwa tu kichwa hivi, alafu anakata na vidole. Utakuja kwa wewe mjinga mjinga tu. Kochiro anakula mahindi ya watu na makopa kwenye shamba la watu. Acha kasisi kudanganya watu katika kijiji kwamba wewe unapendwa. Anayekupenda nani wewe? Watu wanakujua wote kwamba wewe ni mnafiki.